Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu ya kwamba tupo katika ule mfungo wetu wa siku 30 na tunapata utulivu kwa Bwana na kusikia kutoka kwa Bwana. Na ninataka niende nishiriki neno pamoja nawe, tushirikishane maandiko matakatifu kutoka kwa Bwana na Bwana tutie nguvu. Lakini ninalotangazwa kabla sijaenda kuyasoma maandiko, tunayo nafasi ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hosteli zetu za Mlima wa Maombi kwamba zinaelekea kukamilika kwa asilimia kubwa, na mpaka hivi ninavyoongea tiles zote zimeshakamilika. Kwa hiyo wiki hii Jumatatu kesho tunaanza na kupaka rangi, kufanya ile final, alafu tumalize na kuweka na milango, tuweke vitanda na tuweke vioo, basi moja kwa moja hosteli zinakuwa tayari kwa kutumika. Ninajua Mungu ana mpango wa kuwaokoa watu. Mimi ndio nayeongea na watu wengi na nawahudumia watu wengi. Ninajua wanapitia kwenye changamoto gani. Kuna watu changamoto zao hazitakiwi kuhudumiwa wakiwa nyumbani, wanatakiwa waje mahali kama hostel, mahali kama hapa Mlima wa Maombi, halafu baada ya hapa wahudumiwe kwa namna isiyo ya kawaida. Wakitoka hapa watakuwa wako huru kabisa, na yamkini huyo mtu ni wewe. Kwa hiyo tunavyoziandaa hizi hostel, usije ukadhani ya kwamba ni kwa ajili ya watu fulani. No, bado haujajua kesho yako utahitaji msaada gani kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo utajikuta na wewe kumbe ulipokuwa unapaandaa ni mahali ambapo patakuokoa, mahali ambapo patakusaidia na kukufungua. Kwa hiyo ninataka mtu mmoja ambaye atakuwa ameguswa kwa ajili ya kununua rangi siku ya kesho. Ndoo moja ya rangi ni 150,000 na hatujui zitatumika ndoo ngapi, lakini kwa kuanza kesho tunahitaji kama ndoo tatu ambazo zitaanza kesho tu, ambazo zitafanya kazi kesho, alafu kesho kutwa tutajua tunaendelea vipi. Kwa hiyo natamani sana mtu mmoja ambaye unayo 150,000, nataka uje inbox na uniambie, mchungaji, nina hii 150,000 kwa ajili ya ununuzi wa rangi siku ya kesho, kazi ya Mungu iendelee, na Bwana atakubariki. Naomba nikukumbushe tu ya kwamba fedha, mali zote, fedha na dhahabu ni mali za Bwana. Kwa hiyo ninavyokushirikisha wewe haimaanishi ya kwamba Mungu ni ombaomba, hapana. Bali Mungu anataka apitishe fedha. Yeye ni roho, lakini fedha ni mali yake. Anataka kupitisha kwa mtu. Na mtu ni nani? Ni yule ambaye atapata msukumo wa ndani wa kusema mimi hapa nihusike. Kama ulikuwa na akiba yako unasema hii akiba ndio nitakayoitoa. Kama ulikuwa una fedha yako unasema hii ndio nitakayoitoa. Hamna fedha isiyo na matumizi kwa mwanadamu, lakini unapoahirisha matumizi yako na kumpa Bwana, Bwana anafungua milango zaidi kwako. Unatoa 150,000 anakupa 1.5 milioni. Unatoa kiasi, Bwana anakuimarisha. Unaweza ukatoa 150,000 akakupa afya njema. Unaweza ukatoa 150,000 ya rangi akakupa furaha, amani na ushindi. Unaweza ukatoa 150,000 akakulinda na ajali. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu anasubiria mtu mmoja mwenye utayari wa kusema ndio, ili ampitishie hapo fedha, apitishe utajiri hapo, apitishe amani hapo, apitishe anayotaka kuyapitisha hapo. Kwa hiyo ninavyokushirikisha hizi baraka ninakushirikisha ili wewe uzidake. Nilikuwa na uwezo wa kuomba halafu Mungu akainua tu mtu yeyote akazileta, lakini natamani sana nikushirikishe hizi kwa sababu ndio msukumo wa ndani ambao Roho wa Bwana amekuwa akinipa kwamba washirikishe watu wako kwa habari ya hii, washirikishe watu wangu kwa habari ya hii kitu. Yule atakayekuwa ana moyo wa kupenda basi nitambariki. Na ndio maana maandiko yanaeleza Mungu kuangalia moyo wa upendo kwake kupitia sadaka. Anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee mimi vile vitu ambavyo mioyo yao inawapa kupenda, ili ninapoangalia zile sadaka niione mioyo yao nipate kuwabariki. Kwa hiyo hata wewe pia yamkini huu ni unaweza kuwa ni ujumbe wako. Roho wa Bwana anakusemesha kwamba ufanye kitu leo, basi fanya kitu leo. Namba zetu tunazijua, huwa tunazitaja mwisho wa ibada. Fanya kitu leo ili kesho tuamke tuna rangi, na hiyo rangi iendelee kupakwa pale hostel, na watu wa Mungu waje kuhudumiwa mahali pale kupitia wewe kujitoa. Na hizi hostel kuanza mapema, tunatarajia labda ndani ya miezi miwili au mwezi mmoja na nusu zianze.
Vile ambavyo utajitoa, utaahirisha vifo vya watu wengi ambao adui alitaka kuwaua. Watakavyokuja hapo watapokea uponyaji. Utaahirisha maumivu ya watu wengi ambao walikuwa wanaumia, wakifika hapo watapokea uponyaji. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu atakutumia wewe kuyaahirisha. Kwa hiyo Mungu akubariki unaposikia sauti hii. Kama ni sauti ya mtu aliye nyikani, ukaona kabisa ni ya kwako, sauti hii ni ya kwako na kuongelesha wewe, basi husika kwa wakati ulioamriwa. Wakati ulioamriwa ni wakati gani? Ni sasa. Husika hivyo na Mungu wangu atakubariki. Nataka niende kusoma maandiko siku ya leo. Asante kwa kunisikiliza. Nataka niende nikasome maandiko siku ya leo. Tutakwenda kusimamia katika mfungo wetu wa siku ya leo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya sura ya 40 na mstari wa 31. Maandiko yanasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haya ni maandiko, ni maneno ambayo Bwana amesema na mimi. Hili neno Bwana alisema na mimi, akawa ananitia nguvu, alafu akaniambia waambie na watu wangu kwamba katika kunisubiria, manake huu ni mwezi wa kumsikia Bwana, kupata utulivu kutoka kwa Bwana na kumsikia kutoka kwake. Sasa tunakuwa tunasimsikiliza Mungu kwa utulivu wa ndani, tunakuwa tunapata utulivu wa ndani wa kutaka kumsikia Mungu. Sasa maandiko yanasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo kwenye nyakati za kwenda kumgoja Bwana aseme na maisha unayoyapitia, aseme na afya yako, aseme na biashara yako, aseme na mume wako ama na mke wako, aseme na uchumba wako, aseme na shule yako. Maandiko yanasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo Bwana anaenda kukupa nguvu mpya unapoenda kumngojea katika kipindi hiki cha siku 30 za mfungo wa kukaa katika utulivu na kumsikia kutoka kwa Bwana, kumsikia Bwana. Basi kutakuwa kuna hali ya kumngojea Bwana aseme nasi, kutakuwa kuna hali ya kumngojea Bwana afanye jambo jipya. Kuna nyakati ambazo tunamsubiria Mungu, na tulisema kabisa ya kwamba mfungo huu tunamsubiria Mungu zaidi, yeye aseme nasi. Katika nyakati hizi za kumsubiria Bwana aseme nasi, kutakuwa kuna kutiwa nguvu mpya. Hiyo ni ahadi ya Bwana kwamba wanaomngojea anaenda kuwatia nguvu mpya, lakini watapanda juu kwa mbawa kama tai, kwamba Mungu anawainua wote wale wanaomsubiria, wote tunaosikiliza sauti ya Bwana, kwamba leo atasema nini, kwamba leo atasema nini, kwamba leo atatuongelesha nini. Hiyo ni hali ya kumsubiria Bwana. Maandiko yanasema tutapandishwa juu kama tai, tutapandishwa juu sana kwa mbawa za Bwana, tutainuliwa juu sana. Maandiko yanasema watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Kwa hiyo hizi ndani ya siku 30 tutapiga mbio wala hatutachoka. Na nakutia moyo na wewe ya kwamba usichoke kumsubiria Bwana aseme, hakika kwa uaminifu wake atasema. Ninajua kuna jambo unalipitia, kuna hali unaipitia, kwa uaminifu wa Bwana, Bwana atasema. Endelea kumsikiliza na kumsubiria Bwana. Katika nyakati hizo za kumsubiria Bwana, anasema utapiga mbio wala hautachoka. Anasema hivi, utakwenda kwa miguu wala hautazimia. Kwa hiyo nyakati hizi za siku 30 na kuhakikishia ya kwamba utapiga mbio na wala hautazimia, kwa maana mkono wa Bwana upo pamoja nasi. Kuna nyakati unaweza ukajiona kama uko peke yako. Naomba nikwambie kitu kimoja. Bwana anajua ratiba zote za maisha yako. Bwana anafuatilia ratiba zote za maisha yako. Hata mfungo huu unavyofunga, Bwana anakufuatilia. Kuna nyakati anakaa kimya, unaweza kuona kama haongei na wewe, kumbe anakusemesha mahali. Lakini kuna nyakati utapata uhakika ya kwamba hakika Mungu amesema nami. Kuna nyakati utapata uthibitisho ya kwamba Bwana ameteta nami, na kuhakikishia ni nyakati za Bwana kusema na watu wake. Haijalishi unapitia changamoto ipi, ninakuhakikishia jambo unalolipitia kwa Bwana ni dogo sana, na anaenda kuliondoa, anaenda kukuweka huru, anaenda kukusemesha kwa habari ya wema na uaminifu wake. Nataka niombe nikutie nguvu kwa maneno haya ya Kristo Yesu, lakini nataka niombe Mungu aendelee kukutia nguvu katika mfungo wa siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambapo umesema nasi ya kwamba bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya nguvu mpya unayoiachilia kwa watoto wako ambao wapo katika mfungo wa kupata utulivu, Mungu aliye hai, na kusikia kutoka kwako. Asante kwa neema ya utulivu uliotupa, Mungu aliye hai. Tupo tayari kusikia zaidi. Umeanza kutuongelesha na unaendelea kutuongelesha. Tuna uhakika ndani ya siku 30 kwa uaminifu wako Mungu aliye hai utaenda kusema mambo ya ajabu mno kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya amani zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya waume zetu na wake zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya biashara zetu. Utaenda kusema nasi kwa ajili ya uchumi wetu. Utaenda kutuinua zaidi, Mungu aliye hai. Kuna mtoto wako anapitia madeni, anapitia hali ya msongo wa mawazo, anapitia magonjwa, anapitia faraka kwenye ndoa, anapitia hali ya kutoeleweka katika uchumba. Roho Mtakatifu, asante kwa maana katika siku 30 hizi unaenda kusema nasi. Mungu aliye hai, umesema kila atakayeliitia jina lako hataaibika. Nasi tumekuja tunaliitia jina lako. Ndani ya siku 30 hizi hatutaaibika. Adui zetu hawatapata amani, furaha kwa kutushinda, kwa maana hakutakuwa na mlango wa adui kushinda. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Tunakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu, maana umesema wale watakao kungojea, utakapotupa nguvu mpya tutapanda juu kwa mbawa kama tai. Roho Bwana, utatupandisha juu sana kwa mbawa kama tai, ukatutie nguvu sana Roho Bwana, kwa maana tunakungoja wewe na mahusia yako ni mema ndani ya mioyo yetu. Tunakungoja kwa saburi, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa amani. Umesema katika jina la Yesu Kristo ya kwamba watapiga mbio wala hawatachoka. Roho Bwana, katika siku 30 hizi, e Bwana, umtie nguvu kila mmoja mmoja, tukapige mbio na wala hatutachoka katika jina la Yesu. Zijapofika siku 30 tutatamani kuendelea zaidi. Roho Bwana, nakushukuru kwa neema yako, kwa sababu hatutachoka. Tutaona kama ni siku zilizoisha kwa wakati ambapo hatukutarajia. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa namna ya ajabu ambayo unaiachilia ndani ya maisha yetu, mafuta yako ambayo umeachilia. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa mafuta, unasema nasi kwa mafuta yako Mfalme. Navyolibariki jina lako Mungu aliye hai, maana umesema katika neno lako ya kwamba tutakwenda kwa miguu wala hatutazimia. Roho Bwana, tutatembea katika hizi siku 30 wala hatutazimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru kwa ajili ya wote ambao pia watanyanyua mikono yao, watanyanyua hazina zao, watanyanyua sadaka zao kwa ajili ya kutoa, kwa ajili ya fedha ya kununulia rangi, kwa ajili ya ujenzi wa hostel. Mungu aliye hai, ninaomba kwa jina la Yesu, kila atakayenyanyua mkono wake kuachilia fedha yake kama sadaka kwa ajili ya kazi yako, ukamuinue kwa viwango visivyo vya kawaida, ukamtumie kwa mafuta yako Roho Bwana, ukaachilie utajiri, ukaachilie amani, ukaachilie ushindi kwake, ukamtendee muujiza apate kujua kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako Bwana. Ninaomba ukamtendee muujiza akapate kujua ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika bali wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo unavyoenda kumzunguka yule anaenda kunyanyua sadaka yake asubuhi ya leo na kuitoa kwa ajili ya ujenzi wa hostel. Baba, ninaomba neema yako na rehema zako zipate kuthibitika katika jina la Yesu. Ninaomba mkono wako Mungu aliye hai upate kuthibitika katika jina lipitalo majina yote. Baba, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako, asante kwa rehema na neema zako. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako, tunakurudishia wewe. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na kutakia mfungo mwema mzuri na uwe na siku njema. Na ninaomba sasa kwa rehema na neema za Bwana, siku ya leo ikawe nyepesi kwako kwa ajili ya mfungo wetu. Siku ya leo ikawe nyepesi zaidi katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ni maombi ya ushindi haya, na Mungu akubariki zaidi, akupe neema zaidi. Na unaweza ukaenda kushika sadaka yako hiyo kwa ajili ya kujiambatanisha na mfungo wa leo. Unaweza ukaishika sadaka yako, na wewe ambaye unataka kuchukua ile sadaka kwa ajili ya ujenzi wa hostel, basi utakuja inbox uniambie ili nitamke neno la baraka. Na wewe ambaye utakuwa umetoa sadaka yako kwa ajili ya kujiambatanisha na mfungo wa leo, basi utatoa sadaka yako, alafu kama unahitaji muhimu utakuja inbox utaandika Nina muda utakaofungua uwao wote. Ratiba zangu hazijakaa vizuri kwa hizi siku 30, lakini ukiona message haijafunguliwa usipate shida, uwe una uhakika itafunguliwa tu. Ukinipigia ukiona sipatikani, andika message. Ukinipigia ukaona nimepatikana sijapokea, andika message. Na mimi pia natafuta utulivu sana wa kusikia kutoka kwa Bwana kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, twende hivyo hivyo na tutakaa sawa. Mungu akubariki. Basi namba zetu za sadaka ni zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.